Ahmed amesema wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo huo na hawana wasiwasi juu ya kupindua meza na kutinga nusu fainali.
Mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake wamekuwa na muda wa kutosha wa kufanya maandalizi bab kubwa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwa ufupi tu ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wetu, hakuna changamoto yeyote kwa upande wetu, kila kitu kipo katika mstari wake. Tunakwenda kucheza mchezo huu, moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli. Mchezo huu Al Ahly dhidi ya Simba ni mchezo wa maisha yetu, yaani Simba Sports Club tumeulinganisha mchezo huu na thamani ya maisha yetu ambayo tunaishi, kwa sababu mechi hii hatuna option nyingine zaidi ya kupata ushindi na kuipeleka Simba nusu fainali. Imani yetu na matumaini ni kwamba tuna uwezo na nafasi ya kufanya vizuri. Licha kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza pale Dar es Salaam, lakini bado tuna imani kubwa ya kwamba tunayo nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa siku ya Ijumaa, na hii ni kutokana na ubora wa timu yetu.
Ahmed amesema haitakuwa rahisi kupata matokeo, lakini wamejipanga vyema na wako tayari kupambana.
Al Ahly ni mpinzani mgumu. Ziko sababu nne za kufanya mchezo wetu dhidi ya wao kuwa ni mchezo mgumu kweli kweli. Sababu ya kwanza ni Al Ahly, hilo lazima utambue. Sababu ya pili ni bingwa mtetezi wa michuano hii. Sababu ya tatu ndio bingwa mara nyingi zaidi wa michuano hii. Sababu ya nne yuko nyumbani kwao, na sababu ya mwisho na ya tano tayari ana faida ya goli moja mkononi. Vyote hivi vinampa faida zaidi mpinzani wetu Al Ahly, lakini sisi ambacho tunajivunia ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa Ijumaa ni ubora tuliokuwa nao. Tukipambana vilivyo, tukapambana ipasavyo, mnyama anakwenda kuandika historia mpya.
Simba wanatarajiwa kushuka dimbani kesho dhidi ya Al Ahly ya Misri majira ya saa 5 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, huku Yanga wakishuka dimbani kesho dhidi ya Mamelodi Sundowns saa 3 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki.